Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Wizara ya Afya imesema chanzo cha vifo vya akina mama wanaojifungua kwa njia ya upasuaji siku chache baada ya upasuaji ni ajali ya dawa za ganzi au nusu kaputi, kupoteza damu wakati na baada ya upasuaji, tatizo la damu kuganda na maambukizi ya bakteria baada ya upasuaji. Kauli hiyo imetolewa bungeni na Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Dr. Christina Mzava aliyetaka kujua chanzo cha vifo hivyo.
Mheshimiwa Spika, ufuatiliaji wa vifo vitokanavyo na uzazi uliofanywa na Wizara ya Afya kuanzia mwaka 2018 hadi 2021 umeonyeshwa kuwa vifo ambavyo vilisababishwa na matatizo ya dawa za ganzi na upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni ni 58, yaani asilimia 3.3 mwaka 2018, vifo 80, yaani asilimia 4.8 mwaka 2019, vifo 65, yaani asilimia 4 mwaka 2020 na vifo 65 asilimia 4.1 mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, sababu kuu za vifo hivi ni nne ambazo ni ajali ya dawa ya ganzi, kupoteza damu wakati na baada ya upasuaji, tatizo la damu kuganda na maambukizi ya bakteria baada ya upasuaji. Mheshimiwa Spika, Wizara kwa kushirikiana na vyama vya kitaaluma inatekeleza mkakati wa kuwajengea uwezo watumishi wa vituo vya kutolea huduma za afya kuanzia ngazi ya zahanati hadi hospitali za taifa katika eneo la utoaji ganzi na upasuaji kwa usalama kwa kuzingatia miongozo ya Wizara ya Afya. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Mzava, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, na nakushukuru Naibu Waziri wa Afya kwa majibu yako. Kwa kuwa umesema kwamba wizara imekwisha kufanya ufuatiliaji wa hivyo vifo na sababu zake, na moja ya sababu ni kutokana na matatizo ya dawa za ganzi nusu kaputi. Je, kuna watumishi wa kutosha wa kutoa dawa za nusu kaputi katika vituo vyetu vya afya? Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kwa kuwa kwa mwaka 2021 ni asilimia 4.1 ya kina mama walipoteza maisha baada tu ya kujifungua kwa operation. Je, kuna utafiti wowote ambao wizara imeufanya ili kubaini sasa ni dawa gani ambazo zinasababisha kina mama wanapoteza maisha?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Moja, anasema kama tuna uhakika wa kuwa na wataalamu wa kutoa dawa ya nusu kaputi kwenye nchi. Juzi mlisikia Mheshimiwa Waziri wa Afya akieleza kuhusu mkakati wa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ametoa bilioni 8 kwa ajili ya kusomesha wataalamu 524 kwa mwaka huu. Mojawapo eneo lililoangaliwa ni eneo hilo ambalo kwa kweli kuanzia kwenye hospitali zetu za wilaya kushuka chini kumekuwepo na wachache, lakini kwa wanaofaulu wanaomaliza chuo mwaka huu tutaenda kupunguza hilo tatizo kwa kiasi kikubwa sana. Lakini swala lake la pili, baada ya uchunguzi wetu kwamba imegundulika nini na tunatakiwa kufanya nini kwenye eneo hilo la kupunguza vifo vya kina mama. Moja, ndio maana unaona kuna eneo hili la kusomesha imefanyika kazi kubwa sana, lakini baada ya serikali yetu kutoa zile fedha za tozo zimejengwa vituo vya afya 238 kwa mwaka huu tu peke yake. Lakini pia unaona mwaka huu zinaenda kununuliwa ambulance 663, nazo unajua zitakavyokwenda kuweza kupunguza kwenye eneo hilo swala la vifo vya kina mama na watoto. Kwa hiyo labda nimalize kwa kumjibu namna hiyo.